Lakini wanashtuka na viumbe. Aliyemiliki viumbe hawamfahamu, wamemdharau. Inna rabbi bima ta'maluna muhitun. Mwisho Nabii Shuaib kawaambia watu wake, hakika Mola wangu yote mnayoyafanya kayadhibiti, ameyazunguka kwa ufahamu wake, anayajua na atawalipa. Inna rabbi, hakika ya Mola wangu, bima ta'maluna, kwa yote ambayo munayafanya hapa duniani penu, muhitun, Allah ameyahifadhi. Yani maana yake innahu, hakika ya Mola wangu jalla waala, aliyetukuka na mwenye cheo cha juu, qad ahata ilman, amezunguka kwa ilmu yake, biamalikum sayyi'a, matendo yenu mabaya munayoyafanya. Yani Allah yuko aware na kila munachokifanya. Wasayujazikum alaiha, na eleweni kuna siku watakuja kukulipeni kwa mabaya yenu haya mnayoyafanya. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, i'malu ala makanatikum inni amilu, fanyeni mtakavyo na mimi niacheni nifanye ninachotaka kufanya. Ni kama ile kauli lakum dinukum waliya din. Maana hapa kuna tug of war. Wanamtaka mtume wao asarenda kufata taratibu zao za nchi, wanamlingania na wanamvuta huko kwa nguvu aheshimu taratibu za wazee wake, na yeye anawaambia ubaya wa hicho alichong'ang'ania, mila na dasturi yao sio sahihi, wamtambue na wamuabudu Mola wao. Sasa akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, i'malu ala makanatikum, haya mambo ya social service fanyeni kwa mujibu wa taratibu zenu, sio ruhusa. Ndo kama ile tu lakum dinukum waliyadini, au li amali wa lakum amalukum, antum bariuna mimma amalu wa ana bariun mimma ta'malun, nyinyi fanyeni kivyenu na mimi ninafanya kivyangu, msinifosi nifate ya kwenu kama ambavyo nyinyi hamtaki niwafosi kufata ya kwangu. Sasa fanyeni kivyenu na mimi nitafanya kivyangu na watakao nikubali, lakini sina lawama, ujumbe nimeshawafikishia. Antum bariuna mimma amal, nyinyi mmeyakataa mbali ninayoyafanya nyinyi, hamuyataki, basi siwezi kuwalazimisha. Wa ana bari'un mimma ta'malun, lakini na mimi pia kwa upande wangu niko mbali mno na hayo mnayoyafanya, siwezi kuyakubali. Sasa tutakaa hivi hivi, fanyeni kivyenu na mimi niacheni nifanye kivyangu. Wa ya qaumi, enyi watu, i'malu ala makanatikum, fanyeni kivyenu kwa mujibu wa mnavyopenda. Inni amilun, na mimi ninafanya kivyangu vile nilivyoelekezwa. Lugha hii tahdidun shadidun, ni makamio makali sana. Yani maana yake i'malu ala tariqatikum, fanyeni mambo yenu kwa mujibu wa njia yenu mliojichagulia. Ishini vile mnavyopenda wenyewe kuishi, na tendeni kwa taratibu mlizojichagulia wenyewe, siwezi kuwalazimisha. Inni amilun, lakini na upande wa pili na mimi ninafanya kwa vile ninavyoona sawa, msinilazimishe ya kwenu. Inni amilun ala tariqati, na mimi niacheni nifanye yangu kwa njia yangu. Kaannahu yaqulu, kama kwamba anawaambia uthbutu ala ma antum alayhi, endeleeni na mila yenu, thubutuni kwenye hayo mulionayo, ishini kwa mujibu wa taratibu zenu. Minal kufri wal adawa, nyinyi mko kwenye ukafiri na uadui, bakieni huko. Lakini eleweni, si ruhusa kwamba washaruhusiwa wameshinda. Subirini muone matokeo yake. Fa ana thabitun ala alislami walmusabara, na mimi niko kwenye upande wangu, nitathibiti kwenye Uislamu wangu na nitakuwa mvumilivu, nitasubiri juu ya yote haya mnayonifikishia, lakini huku mimi sitoki, sibadiliki, kama ambavyo na nyinyi hamtoki huko, hamtaki kubadilika.
Lakini mujue tu, saufa taalamuna, muda sio mrefu ujao mutajua. Saufa, muda mfupi tu hapo mbele mutajua. Taalamuna, mtajua. Man yatihi adhabun yukhzihi, ni nani kati ya pande hizi mbili, sisi na nyinyi, atakayepata adhabu ya kumfedhehesha. Yani sasa nyinyi hamchukui duru, munapatwa na la kuwapata. Saufa taalamuna, karibuni hivi mtajua. Man yatihi adhabun yukhzihi, ni nani itakayemfika adhabu ya kumkhizi kati yetu sisi na nyinyi. Tusubiri tu, wakati utaongea. Saufa taalamuna, karibuni hivi mtajua. Alladhi yatihi adhabun yadhulluhu wa yuhinuhu, nani kati ya Waislamu na makafiri itakayemfika adhabu ya kumdhalilisha na kumnyongesha. Waman huwa kadhibun, pia wakati huo ukifika itajulikana ni nani muongo kati yangu mimi na nyinyi. Inawezekana nyinyi kwa mtazamo wenu mkawa ndio wa kweli, mko sawa, mimi nikawa nimewakosea na wale wanaonikubali. Na upande wa pili inawezekana mimi na wanaonikubali ndio tuko sawa, nyinyi mkawa ndio mliokosea. Sasa ufumbuzi utakuja sio muda mrefu, tutajua katika pande zetu mbili nani alikuwa sawa na nani alikosea. Saufa taalamuna, karibuni hivi mtajua. Man yatihi adhabun yukhzihi, nani itakayemfika adhabu ya kumkhizi. Wa man huwa kadhibun, na ni nani ni muongo katika haya makundi mawili. Lipi ni kundi la watu waongo? Wataalamuna man huwa alkadhib, mutajua ni nani muongo. Mimi ninayowahubiria nyinyi ni uongo, mutajua. Au nyinyi mnayong'ang'ania ndo uongo, mutajua. Wartaqibu inni ma'akum raqib, yani intadhiru aqibata amrikum. Kuna jambo nyinyi mnalisubiri na liko njiani, kama watu wanavyoambiana dawa yako iko jikoni, karibu utainywa. Kwa hiyo fartaqibu, subirini hilo mnalolisubiri. Inni ma'akum raqib, na mimi ninasubiri pamoja nanyi. Likija la kuja litatubagua nani wa wapi na nani wa wapi. Intadhiru aqibata amrikum, subirini matokeo ya jambo lenu. Inni muntadhirun ma'akum, na mimi ninasubiri pamoja na nyinyi. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo. Aya zinazofuata tutakuja kuendelea nazo katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Tunaweka kwenye aya ya 93 hapo, ila kama dasturi narudia tena tafsiri ya neno kwa neno hapo ambapo leo tumesoma. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na tulituma kwenye taifa la Madian mtume ambaye ni ndugu yao Shuaib. Qala, akasema, yani ka take over office, akaenda kutekeleza alichotumwa. Kafikisha ujumbe, ya qaumi, enyi watu, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, acheni shirki, muabudieni Allah mmoja ambaye hamna mola mwingine wa kuabudiwa nanyi ila yeye. Wala tanqusul mikyala wal mizana, na enyi watu msifanye makosa ya kibiashara katika kupimiana, msipunguze vipimo vya ujazo wala vya uzito. Inni arakum bikhairin, mimi mbona ninakuoneni mko vizuri kimaisha, mko well off, hamna haja ya kudhulumu. Fanyeni biashara kwa uadilifu, mambo yanaenda sawa tu. Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit, na mimi ninakuhofieni ndugu zangu na adhabu ya siku ya Kiyama. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, auful mikyala wal mizana, munapopimiana kwenye biashara zenu tendeni haki kwa kutimiza vipimo vya ujazo na uzito, bilqisti, kwa uadilifu.
Wala tabkhasu nasa ashyaahum, musiwapokonye watu vitu vyao. Hata upokonyaji mdogo tu pia ni dhulma hiyo. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala msienee katika maeneo mbalimbali ya ardhi hii ya Allah kufanya ufisadi. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, kile cha halali ambacho baada ya jitihada zako za utafutaji Allah atachokupa ni bora kwenu kama nyinyi mmeamini. Ridhika na kile utakachokipata baada ya juhudi zako, ukazingatia hicho nimekipata kwa njia za halali, kikutoshe hicho kuliko kutumia fursa na mianya inayojitokeza ya kugenerate income ukaingiza kwenye pato lako kitu ambacho hukukipata kihalali. Ridhika na cha halali. Wama ana alaikum bihafidhin, wala mimi sina uwezo wa kuwahifadhi nyinyi, sijaja kwenu kama ni mtu wa kuwahifadhi. Qalu, wakasema watu wake, ya Shuaib, ewe Shuaib, asalatuka taamuruka, hivi ni sala zako, yani dini yako ndo inakuamrisha, annatruka ma yaabudu abauna, inakuamrisha dini yako utukataze tuache yale wanayoabudu wazazi wetu, au an naf'ala fi amwalina ma nashau, au dini yako inakukataza, inatukataza sisi kufanya kwenye mali zetu tutakacho, mali zetu sisi, wewe utupangie matumizi. Innaka la antal halimu rashid, basi wewe utakuwa ni mtu mpole sana kwenye huu umma na ni muongofu, wengine wote tumepotea. Uongofu unaujua wewe tu maana. Qala, akasema Nabii Shuaib, ya qaumi, enyi watu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, mwaonaje ikiwa mimi nina muongozo, naenda kwa hoja, dalili kutoka kwa Mola wangu, nayoyasema hayatoki kichwani mwangu, si rai yangu, mimi naelekezwa. Warazakani minhu rizqan hasana, na Mola wangu ameniruzuku riziki nzuri kutoka kwake. Sidhulumu mtu mimi na maisha yangu yanaenda. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, wala sina nia na dhamira ya kwamba ninakukatazeni ninyi jambo ili nilifanye mimi. Sijasema hawa wazuieni kwa sababu hii biashara nataka nifanye mie. Sifanyi hivyo. In uridu illa lislaha mastata'tu, sikusudii isipokuwa ninataka kutengeneza maisha yenu ya dunia na akhera yawe mazuri, na ninafanya hivyo mastata'tu, kwa kadiri ya uwezo wangu. Wama tawfiqi illa billahi, na hakuna atakayeniwafikisha kwenye hilo ila Allah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, mimi Allah ndiye ninayemtegemea na ninarejea kwake. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, la yajrimannakum shiqaqi, uhasama wangu mimi na nyinyi usiwafanye mkaingia kwenye makosa. Hamunipendi sawa, lakini kutokunipenda kwangu kusije kukawatia nyinyi kwenye mashaka. An yusibakum mithla ma asaba qauma Nuh, naogopea yasije yakawasibu mfano ya yale yaliyowasibu watu wa Nuh, wakaangamizwa kwa kosa la kutokumheshimu mtume wao. Au qauma Hudin, au qaumu Hud, wamekosea kwa kutokumheshimu mtume wao. Au qauma Salihin, au watu wa Saleh, wamekosea na wakaangamizwa kwa kutokumheshimu mtume wao. Wama qaumu Lutin minkum bibaidi, na watu wa Luti hapa kutoka kwenu hawako mbali, ardhi yao ipo hapo jirani, mnajua kilichotokea hapo. Na baina yenu na watu wa Luti si zamani sana kama hao watu wa Nuh. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, la yajrimannakum shiqaqi, kusikutieni makosani kutokunipenda kwenu. An yusibakum, yasije yakawasibu, mithlu ma asaba qauma Nuhin au qauma Hudin au qauma Saleh, yasije yakawasibu mfano ya waliowasibu watu wa Nuh au watu wa Hud au watu wa Saleh. Wama qaumu Lutin minkum bibaid, na hawa watu wa Luti kwenu hawako mbali.
Wastaghfiru rabbakum, na muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, alafu mtubie kwake. Inna rabbi rahimun wadud, hakika Mola wangu ni mwingi wa rehema na ana mapenzi na waja wake. Hajawakusudia nyinyi shari, ndio maana anawaelekeza mfanye kheri.